Gigy pia ni msanii bwana. Sasa nataka huyu pia yeye sio shabiki yako kimziki au?
Kwa kike, kwa msanii wa kike nampenda sana Gigy. Kwa msanii wa kike sina so niseme labda ni kitu fulani ambapo labda ni kiwadui, sijui kuna chuki sio nini. Sina chuki na Gigy, ninampenda very, na Gigy anaimba vizuri tu. Yaani nikwambie kitu bro. Tatizo watoto wa Tanzania hawajui Gigy, hujua anaimba kama Nicki Minaj. Ana sauti fulani hivi ya bass. Ile sauti anayo dunia hii sasa hivi. Wasanii hao wawili, Nicki Minaj na Gigy.
Kampa papa.
Yes, nampa papa. Yaani nampa papa. Ah, wewe kaka balaa. Sema tu watu ujue Gigy, watu wanachokosea hawamuelewi Gigy. Gigy vile labda anaweza labda kukuchamba kama ana mood fulani, bipolar imepanda. Sio, umenielewa? Ila Gigy sio mtu kugombana naye. Kama mtu una akili zako timamu unajitambua, huwezi kugombana na Gigy.
Huwezi.
Huwezi. Kwa sababu leo ameamka bipolar imepanda, wewe na wewe pia naye ipandishe. Yaani muende sawa. Au shuka muende sawa. Then kesho mtaongea. Gigy ni mtu ambaye hajui kununa. Ni mtu mwenye ana roho nzuri, ana mapenzi. Nimekaa naye kwa muda mchache kwa sasa hivi yani tulivyokuwa. Maana mimi Gigy nimetoka naye tongea 2000 tuseme na ngapi? Na kama 15 tunajuana zamani. Tulikuwa marafiki hivi. Tunaishi chumba hiki kimoja. Chumba kimoja tunaishi mimi na Gigy.
Mnalala mnaamka pamoja.
Tunalala tunaamka na tunapendana sana. Alafu mimi nilikuwa mpole sana, kwa hiyo yeye ndio alikuwa mimi nini ananichangamsha. Japo mimi ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam. Mimi ni Mzaramo OG upande Mzanzibari, sina mkoa mimi. Sio, umenielewa? Sina, yani sina mkoa.
Una mkoa.
Kwa hiyo kuna wale wanakuja wananikuta na wananiacha na nawapokea na wakaribisha. Sio, umenielewa bro?
Hatari.
Yes. Kwa hiyo mtu kama Gigy sio kugombana naye. Ana roho nzuri sana yule msichana. Sijapata kuona. Mimi muda mwingine nadaiwa mchezo bro. Vijumbe mambo ya mchezo. Gigy ananilipia na mchezo 500,000, 400,000. Sio shida zake dada wa watu. Sio kama na eti hadi miamala ipo. Yaani ni mtu ambaye amenyooka. Yaani nampenda very very so much. I love you Gigy Money.
Wale ambao wanamchukulia labda tofauti kwamba dakika sifuri, akili na
Hapana. Dakika sifuri hiyo ni yake yeye. Yaani hiyo ni bipolar yake yeye. Mimi mwenyewe binafsi na bipolar yangu. Na wapo ambao wanaishi na mimi vizuri tu. Kwa sababu mimi bipolar kipanda, mimi nataka hata sasa hivi hapa barabarani nikatembea ni kama chizi. Na nina uwezo hata nikatembea hata nikiwa sijavaa hata nguo. Bipolar yangu ikipanda.
bipolar.
Ndio ndipo hivyo. Kwa hiyo sasa leo mtu ya bipolar yake muache, ishi naye vizuri. Hana mapenzi sana yule msichana. Wallahi nakuapia, simsifii Gigy. Ila Gigy ni ana mapenzi, ana mapenzi mpaka ana mapenzi tena. Ndio maana Gigy ana mikataba mingi. Anafanyiwa, yani ni mtu ambaye anapewa ubalozi na makampuni mengi sana. Kwa sababu Gigy ni ana upendo, ana roho nzuri, na anaishi na watu vizuri. Bipolar yake yeye muacheni nayo yeye kama yeye. Ushaelewa? Wewe mtu ishi naye tu vizuri basi. Maisha ndio hapo hivyo kakaangu. Leo ukiwa mimi na rafiki na wewe, watakuwa wewe uvimaki mimi tabia zangu na mimi nizimaki zako. Tutaishi vizuri, hatutagombana.
Vizuri. Nana Mapozi ni mtoto wa mjini bwana, na mji ndo wake kabisa.
Yes.
Kitu ambacho ukipendi kwa wasichana wengi watoto wa mjini ni kitu gani? Yaani ambacho wanakukela sana wanawake wengi ambao ni watoto wa mjini. Pisi pisi zile wanaita.
Cha kwanza bro, sasa hivi watoto wadogo haswa hii age ya 2000. Hawa watoto wa 2000 hawa. Nasikitika, natamani kulia na uchungu.
Una uchungu nao?
Watoto wa 2000 bro wamechoka.
Fanyaje?
Bro wamechoka.
Wamechoka.
Yaani mtoto wa 2000 sasa hivi ana miaka mingapi kwanza?
2000 ana miaka 23.
Haya, 23. Mimi na 25. Huwezi kumweka mimi mtoto wa 25 na mtoto wa 2000. 23 unakuta mtoto wa 2000 amechoka kama mtoto wa miaka 50 au 30. Wanatumika.
Wamefubaa.
Wamefubaa, wanatumika, wanatumika, wanatumika. Sasa unajua kisa nini? Kisa iPhone 2.
Maokoto.
iPhone 2, iPhone 2.
Zingatia maokoto.
Zingatia maokoto. iPhone na ndogo ndogo hizi. Sijui kucha kama nana nimeweka kucha za bei hizi.
Na wanataka. Nywele za bei kama hizi wakuta nywele labda 700,000 kama yangu, na wanataka.
Wanazingatia maokoto.
Alafu iPhone, mimi nalia na iPhone. Na hizi iPhone nini zinatoka hizi iPhone 14 sijui hizi. iPhone 15. Ah! Hey, watakuwa na miaka 60 sasa hivi sura zao.
Watu walo.
Maana wana miaka 23 ila sasa kwa hizi simu zilizotoka watakuwa na miaka 60.
Umeniambia nana hapo hapo bwana Nsinga, sawa, umeniambia kucha zako za gharama, sijui anatamani nywele 700,000 na nini. Hebu tujue kwanza hii nywele 700,000.
Nimenunua hapa kwa Jonijo leo ni mpya.
700,000.
700,000.
Hatari.
Yes.
Kucha hizi
Kucha hizi 150,000.
hebu ziweke hivi wazione.
Yes, hizi kama ni kiminaji.
800,000.
Yes. Yes, of course.
Kwa mtoko wako leo umekosti kama shilingi ngapi?
Yes, of course. Mpaka dakika hii sikufichi bro, nimetumia sio chini ya milioni 3. Mpaka dakika hii, mpaka leo sasa hivi nataka kapige picha za birthday yangu. Maka mimi nimezaliwa mwezi wa 9.
Mwaka gani?
Mwezi wa mastaa. Mwezi wa majina yetu. Mwezi wa superstar kama sisi. Mwezi wa 9. Sio mwezi chokochoka huu. Mwezi wa neera. Mwezi wa nenema. Wewe mwezi wa 9 achana nao. Ha.
Kama milioni 3 hivi.
Milioni 3 kwa sababu hapa hesabu nywele 700,000 bro.
Nywele 700,000.
Kucha 150,000.
150,000.
Yes, naenda 850,000.
850,000.
Nimeshona nguo kwa Morani Kiss. Designer ambaye anamshonea Irene Uwoya. Milioni 2. Nguo peke yake milioni 2. Wewe uogopi?
2 na 850,000.
Wewe uogopi?
Hatari.
Nimenunua kiatu 400,000 kikali. Wewe uogopi?
Kipini
Bei rahisi. 200,000 tu.
200,000. Milioni 3 hivi kweli imedondoka.
Bei. Sababu ndio nakwambia na imezidi, wewe uogopi? Sasa mtoto wa 2000 leo hii unakuja kushindana na mimi. Una miaka 25, una miaka 22, 23. Why unatumika sana? Watoto wa 2000 jirekebisheni, mmechoka. Mnanuka shombo bado. Bado watoto wadogo lakini sura zimewakomaa, mna miaka kama mna miaka 50. Watoto wa 2000 hawaeleweki, sio mbele, sio nyuma, sio bara, sio pwani, hawaeleweki.
Hawaeleweki.
Hawaeleweki. Watoto wa 2000 sio wa bara, sio wa pwani, wamechoka kote kote bro.
Utakuwa au wamekuchukulia nini Nana?
Pana hawawezi. Sichukuliwi bwana mimi.
Hujawahi kuchukuliwa.
Sijawahi na sisubutu kuwahi. Chukua bwana uone.
Hujawahi kuchukuliwa.
Sijawahi. Muda huo umechukua bwana, maana show naziweza. Mimi mtoto wa Kizaramo, najua show bara. Kitandani yani kuja mwanaume wangu utembea na wewe, ex wangu yoyote hajajitokeza aseme kama mimi Nana yule kutembea naye hajui chochote kitandani. Ukinichukulia bwana wangu kumloga mwenyewe kuloga naweza. Zanzibar ya ng'ombe hiyo.
Zanzibar.
Yes. Ya ng'ombe. Naroga muda wote, saa yoyote, napenda uchawi balaa.
Uchawi na wewe damda.
Uchawi damu damu.
Unaroga tu.
Siwezi kuacha kamwe.
We Nana kabisa hii au unawatishia tu bwana? Sasa akasema mikwala hii.
We. Kaka. Sikufichi, siongei sana, mimi napenda kuloga. Yaani bwanangu kumchukua kwa mapenzi. Kwani bwanangu mimi ukimchukua kwa mapenzi bwana wangu mimi huwezi, kwa sababu mimi namlizisha. Mimi namlizisha bwana wangu, najua mapenzi, najua ni bwana kumpagawisha. Labda ungekuwa kwenye kuloga, kwenye kuloga, kwenye kuloga, mimi ninaloga.
Sasa wapo wanawake siku hizi wana maokoto sana, wana wenyewe wanawapa wanaume. Sasa bwana wako atapewa unakuta umezidiwa na pisi 2000 lakini na maokoto.
Eti oh bro. Maokoto kitu gani? Maokoto shughuli hujui? Bwana akashosho bro. Na niwaambie tu msijidanganye nyewe mna ambaye mnatoa maokoto mnaonga kwa mabwana. Bwana hata umpe milioni 20 kama show hauna anakuacha.
Anakimbia.
Anakimbia. Bwana hata umpe milioni 50 kama show hauna anakuacha. Anakimbia.
Anasepa.
Yes.
Nana ni kiminaji, naona Kiswahili ukaniambia kinakupiga piga sana siku hizi.
Yes. Yeah.
Chenga ni siku hizi ungenge mwingi. Hivi umeenda kwenye njia barabara, afu ile barabara ikawa na vumbi sana, ukarudi umepauka sana.
Yes, of course.
Unataka umuelezee mtu kwamba da, nimepita kwenye barabara ina vumbi sana, kwa Kiingereza unamwambia
Why?
nimepita kwenye barabara ina vumbi sana. Hiyo sentence kwa Kiingereza unamwambia?
Okay, I'm fine. You come to me, I'm broke.
You fuck you, I don't know. You can't. No. Oh my God. You can't. Please, no. I don't know imenikauka. Afu kidogo.
Ile barabara ina vumbi sana. Unataka kumwambia mtu kwa Kiingereza hizi.
Yeah, you can't do vumbi. You repeat in the gari.
Peace na gari.
Yes.
Ulipita barabara ilikuwa na vumbi sana. Hii sentence kwa Kiingereza kuna 50,000 yako hapo ukipatia.
It's no, I'm going to me, you vumbi. Business in the gari.
Tayari na Kiingereza cha Nicki Minaj.
Yes, of course.
Nilipita barabara ilikuwa na vumbi sana.
Yeah, I say, of course, we got because I'm big friends, I'm good with. Oh, Nisham.
Yeah, wow.
I'm come back, Braki birthday party.
You can't pass the vumbi.
Au unataka kakako akusaidie hii sentence maana?
No, tumezaliwa mwezi mmoja mimi na huyu, mwezi wa 9, mwezi ni baraka.
Ina maana birthday hii ukitoka apartment ile apartment.
No bro, birthday yangu ni tarehe 29.
Sasa mimi si 29 pia.
Sasa sikia nikwambie, mimi nakata keki Jumamosi, nitakuja kwako kwanza.
We apartment mimi.
I'm front you be God yes. You
Yeah.
Hebu mwambie akusaidie kwanza ile sentence sasa unaongea.
can't. I'm come yes, you yes, yes, yes. You can't forget.
No, vumbi ni English, mimi mwenyewe sielewi. Ila Ijumaa Small Planet mama, maelekezo.
Okay. Okay.
Carrymastory pia watakuwepo kwenye red carpet.
Yes, of course.
Maelekezo mimi mwenyewe sijui.
Yafuate.
You can't pass this road because vumbi.
You.
Wewe unajua tu kile Nicki Minaj cha faki wewe.
Ah, naongea kama Nicki Minaj, sasa sauti imefanana mimi na yeye Nicki Minaj.
Si Gigy akufundisha Kiingereza.
Sauti Gigy amenifundisha, Gigy amenifundisha bro.
Gigy anajua.
I'm fine you read.
Gigy anajua Kiingereza wewe.
Yes, mimi najua Kiingereza kwa sababu mimi na Nicki Minaj, mimi na Nicki Minaj tumeshia baba ujue. Baba mmoja, mama tofauti. Yaani mama yake ni Mwingereza, mimi mama yangu ni Mzanzibari. Ila baba yetu wote ni Mzaramo.
Ni Mzalamu.
Yes.
Babake Nicki Minaj ni Mzalamu.
Baba yetu kashafariki sisi. Kwa mimi English niliishi Marekani muda mrefu sana bro. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na miaka kama 20. Kwa hiyo nimeona maisha ya hapa, yani dunia hii ilivyo, maisha ya huku Kinondoni, sijui Sinza, sijui wapi, wengi binadamu wengi wanafiki. Binadamu wengi wanafiki, wana chuki. Bro, binadamu tunacheka nao, tunalala nao, tunaamka nao, lakini hatuna mnao. Hatuna mnao.
Nao hamna.
Kwa sababu wanaongoza kwa uchawi, kuloga watu, lakini waroge hao mimi sirogeki.
Nana aloge.
Sirogeki.
Uchawi unaujua.
Yaani ninaujua mpaka naujua tena. Yaani shengesha, nikifanya shengesha langu la uchawi mimi. Mimi sikufichi bro, hata sasa hivi naambia nana nazi hapa vunja pale barani. Sasa hivi hapa navunja nazi hapa nanichukua video.
Unaondoka.
Sio shida zangu. Navunja nazi, mnanichukua video pale barabarani.
Kabisa.
Navunja chungu, mnanichukua video pale barabarani. Napenda kuloga.
Pen.
Napenda uchawi. Kwa sababu binadamu bila kuloga wanakuchezea, wanakuroga muda wote. Sasa mimi uchawi napenda, kuroga napenda, yani muda wote, saa yoyote, time, any time, any time, any time. Any time. Unajua maana ya any time?
Time.
Maana yake nini? Maana yake nini any time?
Muda wote.
Yes.
Anytime.
Any time.
Lakini vumbi sasa, mbona hujaniambia vumbi kwa Kiingereza linaitwaje?
Nimelitaja hapa.
Vumbi kwa Kiingereza. Tuachane na ile sentence vumbi kama vumbi.
No, no problem. Nimekwambia I'm can't you bring you bread rent once.
Pigia Gigy simu akusaidie.
Okay, fine. I'm can't you get wrong time.
Ujue umepatia au hujapatia.
You can't do it wrong time.
Barabara ina vumbi, ile barabara ina vumbi sana.
Okay, fine. I'm can't you Fred didn't do it time. Na time na muda, na time na saa. Kwa hiyo saa amelala. Mpaka hapa niko na carrymastory. Kwa neno la English waniuliza kama neno hili mimi Gigy ndo amenifundisha.
Kufanya nini?
carrymastory.
Tajiri, acha tupumzike, nimechoka.
Sawa. Umemsikia tajiri amechoka anataka apumzike. Sio umenielewa? Afu kijana anaingia Marekani. Amechoka si amelala. Unajua? Kwa sababu
Sikia English ya Gigy, tunajua kwamba English yako Ya Kimarekani sana.
No, English yangu hauwezi kuielewa kwa sababu mimi nimeishi Marekani. Unajua English za Tanzania na Marekani vitu viwili tofauti. Tofauti. Yes.
Tofauti wapi?
Tofauti sababu hapa Tanzania English yao ya kujifunza sio ya kuzaliwa. Si kwa tumezaliwa nayo.
Gigi apokee, Gigi apokee simu.
Tumezaliwa nayo. Ukalala, kwa tumezaliwa nayo sisi English kwa tumezaliwa nayo. Kama unaona kuna Juice Cuts, kuna mtu aliniuliza hivyo hivyo English, nilimpiku. Kwa sababu yeye English yake ni ya nini? Ya kujifunza. Mimi sijajifunza, sijaenda kwa Lasi Simba. Yeah. Mimi nimezaliwa nayo.
Kiingereza cha Kizalani.
Yeah. Yes, of course.
Gigi namkubali mimi, anajua Gigi amejifunza lakini anajua kweli Kiingereza.
Yes, anajua kwa sababu Gigi ameishi na Nigeria. Yes. Gigi ameishi na Nigeria. Kwa Nigeria na Marekani English zao ni zipo sawa, yes.
Gigi kalala huyo.
Mida hii ni mida yake, anapenda sana kupumzika sana. Ila ungemsikia vizuri.
Unajua Nana Kiingereza cha Kimarekani au cha
Yeah.
Sawa Nana bwana, nimepata kodi hapa nikaambiwa ni birthday yako. Kwa hiyo umetimiza miaka mingapi?
25.
Miaka 25. Umezaliwa mwaka gani?
Ndio miaka yangu ya kweli na ndio naisema leo hapa hadharani. Kwa sababu kila siku naongopea miaka 20, sijui 19, sijui 10. Miaka yangu ya kweli ni miaka 25. Yaani ni ya ukweli kabisa 25.
Umezaliwa mwaka gani?
96.
96.
Yes.
Kwa hivyo una miaka 25.
Yes.
Unashindana na watoto 2000. Au watoto 2000 wanashindana na nyie?
Yes. Watu 2000 washindana na sisi, afu wadogo wamezeeka. Watoto wadogo afu mmezeeka, mna sura zao kama watoto wa miaka 50. Unajua mtoto 2000 mmoja afanana na marehemu Bi Kidude yupo.
Upo mtani tani au maarufu?
Yupo. Simtaji maarufu kafanana na Bi Kidude. Afu mtoto wa 2000 wewe, wewe, wewe.
Yaani mtoto 2000.
Wewe endelea tu.
Utakuwa na bifu nao hao.
Wewe endelea tu. Wewe miaka 20 unafanya Bi Kidude kweli? Marehemu Bi Kidude, Mungu anisamehe, mtaja marehemu wa watu. Yeah?
Sasa 2000 si ndio hao kina Paula.
Ah, mimi sijui ndo humo humo. Huko huko mimi sielewi. Mimi nimeongea tu. Ndio hiyo hiyo msororo.
Sema watoto 2000 bwana wanashindana na watu wazima.
Huko. Ndio huko huko.
Sio kama unaenda kwa kina Paula.
Ndio kule kule. Ndio kule kule.
Wewe nani unatafuta ugomvi na
Jamani nimeongea tu.
watoto 2000.
Mimi
Umesema watoto 2000
wengi wamefanana na marehemu Bi Kidude, Mungu anisamee, mtaja marehemu.
na wametumika sana.
Na Bibi Kidude mpaka anafariki bibi wa watu. Yupo vizuri. Ila tu alikuwa mzee. Sasa watoto wa 2000 wapo kama marehemu Bi Kidude. Umeelewa?
Na wanatumika sana.
Wanatumika sana.
Na watoto 2000 sasa umeniambia yupo mmoja maarufu. Au mwacha sio shida.
Subiri. No, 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 no. Ukitaka kuuliza English mtu anakuuliza unamjibu unaambia English ya kwenu hapa Bongo.
Unamuulizaje?
Wanasema nini nani wanauliza mimi swali. Alafu nakwambia nilirudie kwa English. Na mimi nakujibu wewe.
Yaani ulirudia lile swali.
Yes.
Yaani kwamba repeat again.
Nakuuliza. Yeah, no, sorry, please again. Naona kwa ni uongo ipo yenyewe.
Yenyewe ipoje?
Ongea tu, ipo yenyewe.
Mimi sijui sasa.
Ipo yenyewe. Subiri. Ipo yenyewe jua nijo. Eti mtu kwa English irudie kwa English naambia nini? Yaani ukauliza mimi swali la ukauliza swali la English. Yaani kisha niuliza tayari. Sasa nimwambie nini? Rudia tena ni. Repeat again sir. Oh, repeat again.
Yes, ndio hiyo nimekuambia, umeniambia ipo nyingine.
Repeat again. Repeat again.
Kimarekani ndio iko hivyo pia.
Yes, repeat again.
Watoto wa 2000 ni kina Paula?
Repeat again.
Au watoto wa 2000 ambao wametumika sasa hivi wapo kama Bi Kidude ni kina Paula?
Ah, okay.
Umeniambia ni maarufu mtoto mmoja wa 2000. Watoto wa 2000 kuna Paula, kuna Abby Chams. Sasa wewe hapo hivi.
Ndo umo umo. Ndo kule kule. Kule kule. Hapa Abby Chams kafala na Bi Kidude. Oh, jamani.
Abby Chams kama Tafuta ugomvi sasa. Mtoto watu bado mdogo yule.
Ah, dogo.
Birthday party wapi mshikaji wangu? Tumepiga sana story.
Birthday party nitafanya na confirm. Na confirm kuna sehemu moja ipo Masaki. Sehemu moja hivi kari, apartment kali sana. Ambao hata hamna chokola wote ambaye ameenda mpaka dakika hii. Ndio naizindua mimi. Kwa hiyo na confirm hiyo sehemu. Soon, muda wowote, saa yoyote.
Chochote kile kwa kipenzi chako sasa Lava Lava kupitia Carrymastory TV tumalizie hapa.
Nampenda sana, I love you so much Lava Lava. Utamu wangu Lava Lava, kipenzi changu, kila kitu. Yaani nampenda, yani sasa hivi hata kunikata hapo kunichana.
Lava Lava.
Yes, Lava Lava.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.